Kadhalika, kocha mkuu wa Harambee Starlets Beldine Odemba anaangazia kuandikisha matokeo ya kuridhisha katika mashindano ya mataifa manne yatakayoandaliwa baina ya Juni 6 na 9 jijini Lusaka, Zambia. Mashindano hayo yatashirikisha mataifa ya Zambia, Kenya, Lesotho na Zimbabwe. Kenya itamenyana na Zambia Juni 6 ilhali Lesotho itamenyana na Zimbabwe. Washindi wa michuano hiyo miwili watamenyana katika fainali, huku timu zitakazopoteza mechi zao za mwanzo zitachuana katika mechi ya kuamua mshindi wa tatu na nne. Wakati huo huo, nahodha wa Harambee Starlets Mwanahalima Adam anatarajiwa kuwasili nchini leo usiku. Mwanahalima anaichezea klabu ya Denmark HB Køge atajiunga na wenzake kambini, lakini kocha Beldine Odemba atazikosa huduma za mlinzi Enez Mango na mlinda lango Lilian Awor ambao hawakupata fursa kutoka kwa klabu yao nchini Romania Farul Constanta. Wachezaji wa Simba Queens Gentrix Shikangwa na Elizabeth Wambui vilevile hawatashiriki mechi hizo za kirafiki. Kenya itatumia michuano hiyo ya kirafiki kujiandaa kwa mashindano ya kuwania ubingwa wa kombe la bara Afrika, yani AWCON, kwa kinadada yatakayoandaliwa baina ya Julai 25 na Agosti 16 huko Morocco.
Juu wanajua pale walituachia na wanajua weakness yetu vile tulicheza FIFA series na strong point yetu, so ni kurudi kuangalia pale tulikosea na pale tulifanya poa kucorrect.
We are not going to be with Inez and Lilian as they are working on their permits, and it always happens during this time. This is the second time we are missing them during this window because of their working permits. But we're still looking forward. We are looking at them to see if they can be ready and available for the WAFCON. Of course, I spoke about Simba players. Simba have released two players, Fasila and the deputy captain, that is Ruth. And they have not released the rest of the players that we asked for. I'll speak about it again, that it has been a challenge, and we only hope that we can get a good working relationship.
Good job.